Going straight into our first topic, and today you're talking about compensation, eh?
Yeah.
Fidia. Unaona mtu akiwa pale kazini anaumia na ni right yake kupata hiyo fidia ama kukompensetiwa. Na kuna mmoja hapa yetu ashaiumia akiwa kazini.
Wajua kuna jamaa aliumia kidole kampuni, na baada ya kusaidiwa akaambia, wewe bana, nenda zako, utakutumia senti baadaye. So wajua sasa hapo baada ya msaada asaidiwe, yeye anatumwa nyumbani, tutakusaidia baadaye. Sasa msaada wake utatoka wapi? Ni yule bwana amejikata kidole alafu yatirika damu pale. Sasa unajua hapo balaa.
Unfortunately, when an accident occurs, you'll find that the company sort of is siding the insurance or the insurer who is supposed to pay. So it's like you find a lot of resistance even from the people who know that probably it is the safety systems that are in the company that are not working. So instead of getting that kind of support, you become like the villain in that, but in the whole issue. It's like you are now fighting a battle and you're already injured. So compensation becomes very difficult.
June 2nd, 2008, the Work Injury Benefits Act ili replace the Workmen's Compensation Act. Na hii WIBA, Work Injury Benefits Act, inasema ni compulsory kwa employer ku have medical, I mean, cover insurance for the employees in case of injuries zenye zita happen in their line of duty. Now, mali unafanya kazi, like mali unafanya kazi, do you have such a policy?
Personally, I'm intending to take a cover for my work because I do my own business and for my workers. Okay? I'm in the process. Normally, what's required in some organizations, when you're being given a contract, you have to have the insurance cover first before you can be given the contract for your workers to enter the premises and work.
Right now I'm not employed, but there was one time when I was. So to my side, I think some employers take advantage of their employees, because sometimes you come to work, you have no job, you have nothing. Even if you are told here is the salary is the 10K, you just have to take it without option. Now you are not informed about the NHIF, NSSF, and all the other benefits. I worked for about 1 year. My salary was being deducted, NHIF, and all sorts of things. But to my surprise, when I went back to the NHIF offices, there was nothing in my account.
Unaona kama ni industries zenye hizi work conditions ndo zina trigger hizi injuries ku happen, ama ni wenye wanafanya huko kazi hawachukui enough safety precautions?
Wale waajiriwa wenyewe ndio matatizo chungu nzima, maana watumia akili na ubongo. Ingekuwa anatumia akili na ubongo rafiki yangu, maana mtu anatoka pale anasema anajua kazi hii, akifika pale mambo yake hajui chochote. Sasa ndio mkuleta madhara, ile kujikata mikono, kuwa na visogo viwili, ushafahamu vitu kama hizo kaka.
Watu wenyewe employees, they are supposed to be kulaumiwa kwa sababu wao wenyewe kuna vitu zingine wanaenda hata kwa mashine na hajui inaoperatiwaje, lakini wakati injury imetokea wana blame the company. Na kwa the first time wakati tulikuwa huko, kuna mtu alikatwa kidole na mashine, lakini wakati alikatwa kidole yeye hakuwa anafaa kuwa hapo, kazi yake ilikuwa mbali sana na hapo kwa mashine.
Nilikuwa tu kimbelembele, si ndio?
Ni kimbelembele.
Bila shaka ni pia nimeshuhudia sana kuhusiana na mtu aingia kazini pale, yule bosi wake akamuuliza una experience ya muda gani? Una experience ya muda gani? Huyu bwana anasema na experience ya miaka 10. Sasa iwapo anapewa ile shughuli kufanya, hasa kama hizi makampuni za magari hizi. Sasa yule bwana ni mkebe, hajui chochote. Mkebe sana, hasa akifika pale ni kugonga watu, ile troli inakuwa kwa mtaro, ajua ile troli pia na gari lingine. Hasa ile inakuwa mambo si mambo rafiki yangu. Yeye ndiye ananichanganya ubongo, na iwapo hawa watu wataendelea hivyo mimi sioni mambo yakiwa sawa.
Okay, sasa nataka tuwatch short insert tumewatengenezea on the same topic.
As far as employees are concerned, it is necessary that they should have cover that give them protection against injuries, most probably at their workplaces. This protection or this insurance is actually provided for under the Act of Parliament, that is the Work Injury Benefits Act, whereby employers are required to take insurance against injuries at workplaces for their employees. Apart from the office risks, we have manufacturing, factories, construction, and most of those risks, there are high possibilities or probabilities of people getting injured while in their duty or while working. With respect to the processes that do take place after an employee is injured, one thing you should know is that while taking that insurance is actually taken by the employer. It's not taken by the individual employee. In that case then, when there is an injury or something happens, the employer is the one who takes responsibility. And the first thing that they should do is actually to report or notify the labor office that there has been an injury.
Na mali unafanya kazi sasa ama mali ulikuwa unafanya kazi previously, kulikuwa na hizo safety measures, unajua kama first aid box ama fire exit, mlikuwa mnafanya drills and the like?
For every machine, there is supposed to be a safety guide, how it's supposed to be operated. Since you have just been employed, you could have been in college and you learned all the principles of engineering or anything. But now when you're being employed in college, those particular machines were not there. So the employer, the person who has that machine and who wants you to run it, must give you an orientation as to how to run that machine. That is where the responsibility of compensation falls on the employer, not the employee, because this person is supposed to train you to be able to run that machine. In a factory, you'll find that in some cases, somebody is injured because the guards were not in place. Immediately is injured, because now he's outside the compound, they come very fast and fix the guards there. When the inspector comes from the labor office, he'll be shown this is where this person was working, and so we don't know how he removed the guards. Unfortunately, that is because there is no regular checkup of the factories.
Machine na the person are equally important, eh? Do you think that's the case ama life ya mtu ni more important than the machine itself?
On the one hand, the employee, the person is important. But as much as the person is important, the machine is also important. So you are not just going to say, let this person come in and run the machine without looking at the machine also. As much as you may want cheap labor, you know what the whole issue is, people don't want to pay for the skills this person is coming with. That's why you'll find that so much of the time the qualified people are not employed. And at the end of the day, if you check the people who are injured, particularly in factories and even on the roads, they are the people who are not qualified. As much as you want these people to give you cheap labor, ensure that they are trained well, ensure that you train them before they start running the machines.
Okay.
Otherwise, you may not lose the person, but you lose a bus of 10 million. That is a loss to the country, not only a loss to a person. We don't, tunapanda majani chai, hatupandi chuma, mabati yote inatoka Japan na kwingine. So we must look at all sides.
Mtu ako na nini sana kushinda mashini, kwa sababu mashini itatengenezwa na mtu uhai wake hautarudi.
Na.
Nasisitiza kwa uzani sasa, kwa mizani sasa nikisema hivi
Mwambie sasa.
huyu mwajiri kumwajiri yule mwajiriwa pia afaangalie huyu bwana huduma yake, yeah? Kiasi gani? Si kwamba umemchukua mtu atu babangu dadangu unakuja kumwajiri kazi ile, pia hiyo mashine pia ile mashine pia na muhimu, na huyu bwana huyu mwanadamu pia na muhimu, lakini pia afamuangalie haswa kabisa inaadhiri ile mambo ni mambo gani. Si huyu bwana ambaye hana elimu yote kabisa, ati ni dadangu mamangu, vipi wewe? Haiwezekani.
Mimi kwangu uhai ni muhimu kuliko kitu yoyote, lakini kama ni kufanya kazi, tafuta mtu mwenye ako na experience. Sa, we complain a lot. Sasa kama wakati majaji walikuwa wanachukuliwa, tuliona kuna wanafuatilia sana the experience.
Experience.
So mimi nimekuja kulearn what is experience.
What can we do to rescue this situation?
Mimi nasema ili hizi vitu ziishe, corruption lazima iondolewe.
Hata kama ni kukula pia ya na experience. Unajua kuna yule anakula akishagalabaga lakini hiyo ni experience pia mtu wangu. Ha? Sasa hii makampuni jamaa yafaa waangalie yule mtu ana experience ndio kutokuwa na hizi ajali ajali ama vitu kama hizo. Lakini pia yule akishaumia wajaribu kuangalia huyu bwana tutamsaidia vipi?
Some skills from the employers are very vital because these ones will create more experience to the employer, to the employee, sorry. And by so doing, we'll avoid some of these petty petty injuries, accidents. When injuries happen, the employer should attend to the injuries appropriately and on time.
Hebu jiulize wewe mwenyewe kwanza, safety inaanza na wewe. Wewe vile ambavyo umeichukulia serious, hivyo ndio itakusaidia na ndio utaweza kuieneza kwa wengine. Kwa hivyo pia factories inspectorate, wale ambao wanahitajika, kuna watu ambao wanahitajika kupita kwa factories kuangalia. Unfortunately wengi huwa wanashinda kwa maofisi. Wakiingia kwa factory ni wakati kumetokea mambo. So ndio tuendelee vizuri, ni vizuri wao wanazunguka wanaangalia hizi factories vile zina run. Safety measures ziko in place such that at least on a continuous basis watu wako aware of the safety, their safety and the safety of the equipment they are using. Well, I agree that the priority should be on the person. But you see, let the person not run to do something that you are not well qualified to do. In the process, let's save the person, but let's also save our dollars that we are giving out.
Acha tuende kwa streets kidogo, tuchukue maoni ya watu kwa streets alafu tutarudi.
Kama umeumia ukifanya kazi, inafaa ikuwe responsibility ya ule mwenye amekuajiri, lakini as in, kama umeumia outside the job, then it's up to you.
If you're working for your employer, he or she should take good care of you because you're also taking care of his or her business.
Ule ameniajiri wakati nikiumia nikiwa kazini mwake ni tajiri ule ameniajiri, lakini wakati huu kulingana na vile tuko, unaambiwa uende ujitengeneze.
Obvious, mtu akiwa ameumia akiwa job, mtu anafaa kutake care ni kampuni as a whole. As in, hiyo ndio kwa maana wana advise watu makampani kuchukua ma insurance.
For example, kama ni ameenda place kama washrooms and then there was an accident because there was breakage or something, maybe sink imemwangukia. So hiyo inafaa kwa ni for the business place to take care of that.
Hiyo ni maoni ya watu kwa street. You're going for a short break, but keep it locked. We'll be right back kwa Matatu.